Sasa kaunti ya Trans Nzoia ukapata pigo baada ya mgawanyiko kushuhudiwa na kupelekea mirengo miwili kwenye muungano huo, moja likiongozwa na katibu wa sasa Edward Cheruiyot, huku nyingine ikiongozwa na Eric Wasilwa ambao unadai kutoridhishwa na maamuzi ya uongozi wa sasa. Mwanahabari wetu Isaac Famba anaarifu zaidi.
Mgogoro wa uongozi ndani ya muungano wa wauguzi kaunti ya Trans Nzoia umeibua sintofahamu kuhusiana na mwelekeo wa shinikizo lao kwa serikali ya kaunti kufuatia madai ya kutotimizwa kwa makubaliano ya mkataba wa maelewano wa mwaka 2025 mwaka 2029. Katibu wa tawi hilo Edward Cheruiyot ametangaza mgomo wa kususia kazi hadi serikali ya kaunti itekeleze makubaliano hayo, na hata hivyo hatua hiyo imepingwa vikali na kundi la pili linaloongozwa na Eric Wasilwa wakidai kuwa mgomo huo haukuzingatia maoni ya chama na hivyo si halali.
As unions, we are very much disturbed by what is happening. Our nurses have gone on strike, and the issue is the union that has been purporting to be the unionist representing the nurses of Trans Nzoia, led by none other than Mr. Cheruiyot, has misled the nurses in Trans Nzoia County. And we as the bona fide union officials, we are here to condemn what is happening because our people in Trans Nzoia are suffering.
Licha ya serikali ya kaunti kuwapandisha vyeo baadhi ya wauguzi, mvutano huo umeendelea huku baadhi ya wanachama wakikosoa uongozi wa sasa kwa kushinikiza mgomo bila maridhiano ya pamoja.
Lakini cha kusikitisha ni kwamba watu walipatiwa promotion kama leo na jioni towards morning wanaenda strike. Sasa tunashindwa, tunashangaa kwani promotion tena iliwashusha moyo ama promotion was supposed to encourage them to actually work.
Wauguzi hao sasa wanatoa wito kwa ofisi kuu ya kitaifa ya muungano wa wauguzi chini ya katibu mkuu Seth Panyako kuingilia kati na kutoa mwelekeo wanaopendekeza kuvunjilia mbali uongozi wa sasa wa tawi hili na kuandaliwa kwa uchaguzi mpya ili kurejesha mshikamano.
Sisi hatujaona sababu ya nurses kuboycott kazi kwa sababu tunaona ya kwamba kuna goodwill. Kama watu wamepatiwa promotion, hiyo inamaanisha ya kwamba kuna goodwill. Na kwa hivyo tunataka kuomba tu wale wameboycott waweze kurudi kazini ili tuweze kuendelea na kazi ya kusaidia wagonjwa wetu.
We want to urge Mr. Panyako, the National Branch Secretary of Kenya National Union of Nurses, to dissolve Trans Nzoia branch so that the elected members can be in office officially.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Na watu wanaoishi